Anasema kuna ndugu yetu tuko naye anasema, kwa nini unachukua kauli ya Sheikh Fauzani na kukataza kujiita salafi baada ya jina, kisha unaacha kauli ya kulazimisha mwanamke kuvaa niqabu?
Wallahi katika masuala ya nchi na hilo lio. Allah ampe ufahamu aliyeuliza. Allah ampe ufahamu aliyeuliza. Mimi nilikuwa najua atauliza hivi, kwa nini unachukua kauli ya Sheikh Fauzani kukataa kujiita hivyo, unaacha kauli ya Sheikh Albani au ya Bin Baz ya kukubali kujiita hivyo? Yaani achaga masala mawili. Achaga masala mawili. Kwa nini unachukua kauli ya Sheikh Albani kukataza hivyo, akisha unaiacha ya kulazimisha niqab? Hada swali. Ni swali gani? Wallahi. Allah ampe ufahamu. Ampe ufahamu. Lakini hata tumjibu basi tutafanyaje? Hata tumjibu. Ama hii kauli sio ya Sheikh Fauzan, hii kauli ya kukataa kushinikiza jina lako na jina la salaf si kauli ya Sheikh Fauzani. Kwanza tumenukuu kwa Amani Jami pia. Sawa? Na nikwambie, sijui shehe anategemewa katika vigogo wetu wanaruhusu hilo jambo la kushinikiza jina na salafi. Sijui atakayethubutu kuletea dalili, ataleta tu dalili zenye kufahamu yeye za ulama. Wanasema ni wajibu kujiita salafi, ni wajibu kujinasibisha kwenye salafi. Hapa ni wajibu, yeye anafika nafahamu vibaya kwamba ni ukishinikiza jina lako umalizie hivyo, ndio afahamu yeye. Lakini hayo yani masala hayana khilaf aslan. Masala ya mtu unaandika jina lako unamalizia salaf hayana khilaf, isipokuwa tu watu walitaka kumfahamu. Kuna fatwa ya Sheikh Albani watu walitaka kumfahamu vibaya, lakini wote wanasema kwamba inajuzu kujiita au inafaa kujiita pakiwa sababu. Lakini sijaona ambaye anasema kama sababu hamna, wewe jipige kwenye kifua tu, sijaona. Kwa hiyo masala ya khilafu hayo. Hakusikia Sheikh Amin Jami anasema kuanzia kule zamani mpaka leo hakuna, hamna. Na kwa kweli wallahi, na wewe fuatilia tu vitabu ya Sheikh Ibn Baz viko, vitabu ya Sheikh Albani hapa kwenye maktaba yangu nataka kuchukua kimoja kimoja. Acha kwanza nichukue bana, naweza kuwa niko nasema sema hapa watu wasinikubalie. Hichi cha Sheikh Albani kiko karibu nami. Hichi silsilatu al-hadith dhaifa wal mawdu'a wa atharuha sayyi fi al-umma, Muhammad Nasiruddin Albani. Nachukua cha Ibn Uthaymeen. الشرح الممتع على زاد المستقنع محمد بن صالح العثيمين. Vyote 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 vyote. Wewe tasoma hivi vitabu yangu vyote vyote hapa vyote vyote. Hakuna sehemu mtu alimalizia as-salafi. Matangazo ya kina Sheikh Suleiman Ruhaili, ya kina Sheikh Abbad Al-Abbad, ya hamna Sheikh. Lakini mtu tu mmoja, wawili, watatu, wallahi. Allah atakasike yeye. Waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan atasbirun. Sadaqallah. Nimekujalieni muishi baina yenu kwa baina yenu, nikawakupeni fitna baina yenu, msubiriane. Waqalu ma li hadha ar-rasuli akulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wakasema kwa nini huyu mtume anakula chakula anaingia sokoni? Kisha akasema sasa ingekuwa ni mtume wa kweli angekuwa na hahitaji, angekuwa na mali na limbikizo. Allah anasema tabaraka alladhi inshaa ja'ala laka khairan min dhalika jannat.
Ametakasika Allah, angetaka angekujalia ukawa tajiri mkubwa Muhammad, usiohitaji, usiende sokoni. Lakini Allah anataka uende sokoni, akuuzi mtu sokoni, ulimpa pesa aseme hukumpa pesa, usahau kumpa pesa kutokane, mvumiliane. Allah alisababisha tuishi pamoja, tuvumiliane, kwa sababu tutakutana na watu wako tofauti tofauti. Unachanga masala ya kumalizia jina lako unajiita salafi na masala ya niqab. Sheikh, ajib ajib, wewe hujui kama masala ya kuvaa niqab kwanza ni ya khilaf. Masala ya kuvaa niqab ni ya khilaf, ulama wametofautiana. Kuna wenyewe wanasema ni wajibu na kuna wenyewe wanasema ni sunna. Haujui hiyo kuanzia kwenye maswahaba kuteremka. Lakini je, masala kumalizia jina lako jina salafi, tuambie swahaba ambaye ameyasupport, utapata. Lakini niambie mimi nikuletee maswahaba ambao walisema kama niqab sio wajibu, nitakuletea chungu mbovu tena wengi, jumhuri, na kuteremka mpaka chini. Yaani kuanzia wakati wa maswahaba mpaka leo, ulama wenye wanasema kama niqab sio wajibu ndio wengi sana, wengi wengi wengi. Tuchukue tu wale ulama wanne ndio maarufu. Abu Hanifa anasema sio wajibu, Malik anasema sio wajibu, Shafi anasema sio wajibu, Ahmad bin Hanbal anasema sio wajibu isipokuwa kwenye riwaya. Unafanisha masala na haya kweli kweli? La ilaha illallah, subhanallah, subhanallah. Niambie katika hao wanne mwenye alikuwa anamalizia jina lake anaitwa Abu Hanifa Salafi, utapata Maliki Salafi. Allahu akbar, Allahu akbar. Sawa, tufaradhishe basi kama na haya salafi yako na khilafu, kujimalizia jina lako naitwa salafi, tuseme yako na khilafu, lakini khilafu tuseme ni ya leo, wanafunzi wawili watatu ambao tumewataja wanatofautiana na walimu wengi, sawa, ambao wanajulikana kwa uzuri ni Ali al-Halabi na shekhe wetu hapa Abdullah ibn Abdul Hamid al-Athari. Tukifaradhisha kama hapa amejiita hivyo, Albani kwa wapi? Ibn Baz, Fauzan, Al-Abbad, Ibn Uthaymeen, Muqbil Wadi. Hao walikuwa kutajia tu washehe wanajulikana kwa leo tu, lakini wako wengine wengi. Aya, ama masala ya niqab, wako ulama jilla wanakataa kama niqab sio wajibu, wanakataa tena, hoja zao zina nguvu tara. Akiwepo mmoja wao Sheikh Al-Albani alitoa hoja za nguvu mpaka leo hazijapata majibu sahihi. Nimetengeneza audio yangu ya dakika kama 32, nimenukuu Sheikh, isikilize pale. Hoja tu moja tu, hoja tu moja haijapata majibu sahihi. Hadithi ya yule mwanamke alikuwa mzuri katika Hajatul Wadaa, Mtume anataka kufa, akaja ni mzuri, Al-Fadl anamzubalia, Mtume alikuwa anageuza uso wa Al-Fadl asimtizame, alikuwa hakuvaa niqabu huyo mwanamke. Mtume hajamuwajibisha avae niqabu kwa sababu ni mzuri. Ukisikia hoja za watu walivyojibu hii hadithi ni za maajabu. Nakwambia mtu alikuwa ni mwanamke muhrima, alikuwa kwenye hija na hija haijuzu kuvaa niqab. Ehe, chango cha Ibn Qudama. Kumbe kwenye hija haijuzu kuvaa niqab, kumbe sasa sio wajibu. Kumbe sasa wajibu mpaka wamkataze mwanamke kuvaa niqab kwenye hija, kumbe sio wajibu sasa. Hivyo ndio Ibn Qudama amesema. Kwa hiyo wallahi, mtu mwenye anauliza hili swali ni swali, ni vizuri mtu kuuliza swali, ni vizuri kujibia, lakini tunamwombea dua Allah ampe ufahamu. Lakini hili swali kwa kweli kwanza linastahili kukosolewa aslan. Ni swali linastahili kukosolewa, likosolewe kwanza. Aliuliza swali sio sahihi. Nakumbuka ulama wetu wakubwa, kuna mtu alikuwa akiuliza maswali wanamkosoa mpaka ikamsikia Sheikh Ibn Uthaymeen, mtu anamsomea maswali akamwambia mtoeni, asirudi tena kuuliza kusoma maswali, mleteni mwingine. Hana ufahamu Sheikh.
Ndio anasema na Ibn Uthaymeen ndio anasema Allahu almusta'an. Allah muongoze aliyeuliza ile swali na muelekeze kwenye njia sahihi na ampe ufahamu. Naam.